Si unakumbuka alisema mimi naenda Yanga kwa ajili nikachukue ubingwa wa Afrika.
Anasema kutafuta ubingwa wa Afrika.
Sasa kule alipocheza ubingwa wa Afrika akaupata, hajaupata karudi Singida ujue. Na sio kuupata tu. Yes, alikuwepo wakati wanatoka hawajaingia hata robo finali. Pamoja walikuwa wampangi, nadhani walikuwa wamwamini, lakini alikuwa na uwezo mzuri. Hiyo. Sasa hii sio kwamba inamchukia mpira ajui, anajua mpira, lakini hii kauli wana Simba inawaumiza moyoni. Yaani huku uliocheza robo finali mara chungu mzima, na alivyosema ile kauli tu Simba na yeye akacheza finali shirikisho.
Kwa kidogo tu amchukue.
Au kuona? Kukosa yule mwamuzi wa mchongo, kombe langu mie liko pale. Haki ya Mungu nakwambia, kukosa yule. Kukosa yule ilikuwa kombe langu. Ina maana ile kauli imewaumiza wana Simba, na wana Simba tumekaa tukajaribu kumfanya kumchukia kwa ile kauli. Mchezaji usiseme hivyo, we ni mfanyakazi.
Kwa Chama alipishana na kombe akiwa Berkane, anatoka Berkane, Berkane wana
Baraka, mfanyakazi. Huenda angekuwa huku, huenda angechukua. Si Mr. Assist bwana. Angeassist au angeweka. Kwenye mashindano mengi unakumbuka tulicheza na nani huyu, tulienda kucheza Levi na Mwanawasa na Power Dynamos. Power Dynamo, si unakumbuka? Chama ndo aliweka kule mbili. Akaja huku akaweka. Wakati Boko kakosa pale goli, mashabiki wanamtupia chupa. Akawakaja huku kawaomba mashabiki tulieni, tulieni. Boko alikosa goli la wazi kabisa. Alipata nafasi ndani ya 18 na kipa alipiga ikatoka nje. Watu wakawa washakuwa na uchungu na wale washakututangulia. Wakawa wanarusha, yeye akaja, bwana tulieni, tulieni, nao akamsikiliza. Injinia akasema tena, wakarudisha chupa nje zile, basi ukapigwa mara kidogo akatia kamba. Kwa hiyo ina maana sio kwamba hawampendi, ile kauli inatutafuna wana Simba.
Kwa hiyo amtamani kumuona
Ile kauli inatutafuna, bado tuna kinyongo. Unajua sisi tunaweza kuwa maskini lakini jeuri. We una hela yako lakini tukawa hatukuheshimu na hela yako. Kwa hiyo inaweza na yeye akawa na uwezo lakini kwa kile anachokifanya sisi tukamkataa. Pia inawezekana. Huyu ndo maskini jeuri.
Kwani Simba mngeweza kumpa ubingwa wa Afrika?
Nani?
Chama.
Mpira anajua alipokwenda huko kwingine alikuwa akiingia magharibi, bado dakika 5 mpira kwisha, yeye ndo anatia kambani. Dakika 5 mpira kwisha, yeye ndo anaweka kambani, si mwingine.
Clatous.
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama alikuwa anaweka.
Lakini
Wana kinyongo kila mtu. Bado si nimesema na mimi nina kinyongo changu baada ya kusema anaenda Ngogwe kuchukua ubingwa wa Afrika anautaka.
Unapata mgagaziko.
Sasa huku kusokuwa na ubingwa wa Afrika vipi?
Unapata mgagaziko.
Yaani huku kusiokuwa, ndo maana nasema maskini jeuri. Unaweza mtu ukawa na hela yako, mtu ukawa na kipaji chako, lakini mtu akakudharau kwa yale yaliyotokea. Kwa hiyo ni vitu Ha? Tunasikilizia midundo lakini tunashauri tu viongozi ndo wenye nguvu. Wao ndo wanaotoa hela, sisi hatutoi. Sisi tunataka soka safi. Lakini tunasema tu sitoi. Mtatafuta wengine. Duniani hawajaisha, wapo.
Mzalamu, ulivyosikia taarifa ya Momo Doumbia, Musa Balla Conte,
Mafundi wapo. Anaenda Singida.
Andy Boyeli alikuwa kwa mkopo, alafu ukasikia taarifa ya mtu kama Celestin Ecua kwamba anaweza kaondoka kwa mkopo.
Anaenda.
Kwako wewe hii kauli ulivyosikia tetesi ulisikia ulifikiria nini kwenye akili yako?
Mimi ujue mimi nawaangalia tu. Nawaangalia, tuliwaambia bwana huyu tunayomchukua Kante sio Conte. Wakaanza, oh, Musa Balla Conte, Musa Balla Conte, hakuna kama yule. Mmeenda kuna nini baadaye hapangwi. Anacheza yule alotoka Singida na Abuya ndo anacheza. Andambwile anacheza, yeye achezi. Hata mechi ya juzi jana sijui kaingia bado dakika 6 sijui 4.
Kaingia Musa Balla Conte,
Haukumuona we?
mlisi wa Khalid Aucho.
Mlisi wa Khalid Aucho. Khalid Aucho atabaki na ubora wake kule alipo.
Au sio?
Ala.
Taarifa za Momo Doumbia wanamuita AI, Artificial Intelligence.
Ujue kama uijui ile timu ya Ngogwe utapata tabu. Walikuwa wamlimwita mtu PS mashine.
Goal machine.
Sibomana.
Goal machine.
Patrick Sibomana, PS Machine. Walikuja walimwita hiyo. Kwa hiyo walichukua watu wetu wengi wakamwita Papa Moringa. Umeona? Wakamwita na AKA yake. Lakini wapi? Kwa hiyo usibabaike kuona hizo AKA. Mwisho wa siku ndo unaona mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo balaa huwa hutokea uwanjani.
Unasema kwamba bwana mpo tayari kumpokea Clatous Chota Chama?
Ni benchi la ufundi, kocha kwa sababu kama namjua basi ana imani labda yeye anaweza akatuongezea kitu, lakini kwa upande wangu mimi swali ni gumu, swali ni jepesi, lakini kivyovyote vile sisi tunachohitaji kwanza ni kwamba tuondoke kwenye hiyo hali ambayo tulikuwa nayo, twende kwenye hatua nyingine ambayo tunahitaji mashabiki.
Mlisema ni mzee.
Mzee walianza kutamka majirani. Sisi siku zote wakisema mzee tunaambia chukueni kwanza, muangalieni ni mzee. Mkimchoka basi mrudisheni.
Akasema kwamba anaenda kula pensheni.
Watu wote
anaenda kupata kiinua mgongo.
Sasa wameshindwa kumpa pensheni zake, sasa tufanyaje? Yule anastahiki nyingi sana pale Simba Sport Club, kwa ana matunda mengi sana. Kwa hiyo kama wameshindwa wao, basi njoo chukue, tutampa sisi.
Wanasema kwamba kwa staili hiyo hamwezi kuifunga Yanga. Maana mna mechi 6 mjapata ushindi mbele ya Yanga Afrika. Kama mnarudisha mchezaji ambaye kwao alikuwa hapati namba, kuna mtu anahoji anasema kwamba inawezekana ikawa ngumu nyinyi kumfunga mtani.
Hatuchezi na timu moja hapa Tanzania. Yeah, tunacheza na timu nyingi sana. Kwa hiyo kama yeye ka focus kwa sababu hatumfungi yeye kwamba labda ndo tunaweza kukosa ubingwa, hapana. Tunacheza na timu nyingi sana hapa Tanzania. Yaani hata kinifunga yeye, lakini kuna timu zingine ambazo ndaambulia point zote. Hata yeye pia anayetusema hivyo sijui hatujamfunga nini. Hapana, sisi hatuangalii kumfunga yeye, ila tunaangalia kikosi chetu tunakijenga vipi kiwe imara, kiwe tishio katika hii Afrika na East Africa nzima.
Bana kiongozi vipi? Kwema?
Kwema. Fresh kabisa.
Pia nyinyi pia mmeanza kutoa pensheni ya uzeeni. Kiinua mgongo.
Unajua siku zote nikwambie tu mchezaji yeyote anapoondoka kwenye timu lazima kuna maneno ambayo utayaongea kama kwa kejeli ama kukashifu, lakini then anaporudi yule mchezaji kwa sababu hauwezi tena ukarudi tena na maneno yale, lazima utarudi kwa maneno ambayo ya kumsupport. Kozi benchi la ufundi limeona kwamba ana umuhimu wa kurudi pale, huenda labda bado mimi binafsi Chama sijamkataa, ni mchezaji mzuri na miaka yote nasema hata alivyoenda Yanga bado nilisema Chama ni mchezaji mzuri, lakini binadamu siku zote ni mtu wa makosa sometimes.
Na sasa hivi wanaanza maisha mapya, kila mwanachama arudi kwenye tawi lake, hakuna cha influencer. Taarifa hizi umezipata kwanza?
Nimezisikia.
Umezisikia?
Sijapewa, nazisikia tu juu juu.
Sasa msimu ujao sijui kama ile mechi itarudiwa tena ama vipi, ila mmeitia doa.
Kwenye huku umoja wetu upo. Umoja wa mashabiki kwa vilabu vitatu kwanza ambavyo vinasema kwamba vina nguvu. Vilabu vitatu Azam, Simba, Yanga, huku ipo. Ile kitu ilikuwa kule. Sie kwetu mbona hiyo kitu hakuna, kila mtu yuko kwenye tawi lake. Kwa hiyo sidhani kama italeta tabu. Ule umoja wetu ni upo. Pamoja ile imechanganyisha changamoto, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa tutakaa sawa na tunaendelea. Unajua tuna mechi na Polisi ujue, ambayo tutakuwa sasa mchanganyiko pale. Unaweza winga moja ukamkuta mzee wa Saluti, winga moja ukamkuta Godi Yanga, tisa ukamkuta Dr. Mohamed, 10 Mzaramo. Tuna mechi ile. Namba 6 unaweza kumkuta Baraka Yanga, alafu namba 8 labda ukamkuta Tobi au nani. Tuna mechi na Polisi. Hii izingatiwe, mechi na Polisi. Si unajua wakakamavu wale, lakini mpira hauna ukakamavu, tunapiga moja moja. Kwa hiyo hilo kundi kwamba halikufa lile influencer Tanzania bado tupo sana, na ukiangalia timu ya taifa iliyoyafanya ndo linazidi kuimarika.
Bana Mzaramo, twende kwenye usajili pale Simba Sport. Simba